Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Tuachiliwe ama tusiwachiliwe?
Mm.
Lakini ukiangalia vile ambavyo, alafu kuna kitu ambacho nimenotice katika siku za hivi karibuni, kuna wakati ilikuwa sijui 20 what, jana 72, unaenda 30 72, tunarudi 20.
72. 80, tulikuwa na 80, tulikuwa na 60.
So kuna mtu akauliza, ai, kwani hii vipimo yetu ni nini inaendelea?
Mm.
Okay, kwa hivyo COVID-19 bado ni jambo ambalo kufikia sasa kuna hali ya 88. Kuna mjadala mkubwa kuhusiana na mambo haya ya COVID-19 na tukaona na nikinukuu tu hotuba ya rais, hapo ndo tulianzia wikendi akitoa ile stimulus package, akasema kwamba mimi nimeambia mawaziri wangu wa Kenya si ati watakaa lockdown na curfew.
Mm. Mm. Lockdown hii. Mm. Mm.
Na hapo utaweza kuuliza kwa nini alisema nimeambia mawaziri wangu.
Mm. Mm.
Sijui kama mawaziri ndo anafaa kukuja na formula kama wewe ni
Kuna kamati kadhaa.
Ni vile tulikuwa tumezungumza last week actually on the same. Tulikuwa tunasema rais mwenyewe na ile kamati yake kuu huenda hatakuwa na uwezo wa kutoa mwongozo wa moja kwa moja. Hawezi fanya uamuzi wa mwisho bila kushirikisha mawaziri wake, kwa sababu ni kila sekta ijiandae kuhusu kuondolewa kwa baadhi ya masharti ambayo yamewekwa. Ni kila waziri ama kila wizara, kwa mfano waziri wa elimu, rais mwenyewe hawezi kutangaza yote haya bila kushirikisha wizara zake. Utalii iseme yake, manufacturing sector watangaze yao, kila wizara iseme labda kwetu tunapendekeza masharti haya ndiyo yanaweza kufuatwa, ndipo lockdown iondolewe, restrictions iondolewe.
Kwa swala hilo nalizungumzia Lincoln la restrictions kuondolewa na mikakati ya kuandaa ili tuweze kuona hayo, kwa sababu rais alizungumza mwisho wa juma akisema kwamba Wakenya wamechoka na hali hii, kwamba hata yeye mwenyewe angependa kuona hali ya kawaida imeanza kurejea, ikizingatiwa katika mataifa mengi duniani watu wamerealize kwamba, na hata shirika la afya duniani limesema virusi hivi, ugonjwa huu utasalia na sisi kwa muda mrefu, na lazima tutafute njia za kuhakikisha maisha yanaendelea. Uchumi umeathirika, inasemekana zaidi ya watu 500,000, rais mwenyewe alisema wamepoteza ajira kufikia sasa. Wale ambao wamepunguziwa mishahara ni wengi, wale ambao kabisa kazi imekwenda, wale ambao wamelazimika kufunga biashara. Kama ulikuwa unasikia takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya 20% na ya watu walishindwa kulipa kodi ya nyumba ya mwezi wa 4, na wale ambao waliweza kulipa wengi wao walipa kuchelewa ama walipa nusu nusu. Watu wanaathirika kwa njia kubwa sana na uchumi na hali ilivyo kwa sasa. Ndio rais akasema lazima tutafute mikakati ya kuhakikisha tunaanza kufungua at least hali ya kawaida ianze polepole. Lakini pengine jambo ambalo linapaswa kufikiriwa ni kuwa ikiwa serikali itaamua kufungua, watu watafuata mikakati itakayowekwa ili kuhakikisha usikuwa na virusi maambukizi zaidi. Usisahau Daktari Amoth alisema kuwa peak ya Kenya, idadi ya watu wengi kupatikana virusi huenda ikatokea mwezi Agosti hadi mwezi Septemba, ambapo tutakuwa tukitangaza watu 200 na wakipatikana virusi hivyo kwa siku. Alisema hivyo. Na unajua ni model wanafanya, huwa wanafanya estimates zao kulingana na zile takwimu ambazo wako nazo kila siku. So wana input hizo data wako nazo kulingana na watu ambao wamepimwa na wale wamepatikana virusi, alafu wanakuja na estimates zao kuonyesha kwamba idadi itakuwa hivi. Kuna wakati walisema kutakuwa na watu zaidi ya 10,000 watakuwa na virusi kufikia mwisho wa mwezi Aprili. Hatukuona hali hiyo na ni jambo la kuridhisha. Lakini sasa wanasema kufikia Agosti au Septemba tutakuwa tunapata at least watu 200 au zaidi wanapatikana virusi. Na huenda kama hilo litatokea na tuongeze hili la kufungua uchumi na kuruhusu watu kutembea kutoka nje wanavyotaka, pengine ni jambo ambalo watu wanapaswa kufikiria zaidi. Ikiwa tutafunguliwa, ndio tunataka ifunguliwe ili uchumi uendelee, watu watafuata mikakati, kwa sababu tushaona ukaidi wa Wakenya, tushaona watu wanavunja kafyu, tushaona watu wanasafiri, watu wanakwenda wanaenda maeneo ya burudani, watu wanakongamana, licha ya kuwa virusi hivi viko na vinawaathiri wengi. Mataifa yenye mamlaka zaidi duniani yanateseka hadi sasa, na sisi hatuna huo uwezo wa kumudu ikiwa hali itakuwa mbaya. So ni up to us.
That's why unaona serikali ikiwa kwenye njia panda, kwa sababu inaelewa haiwezekani kama mataifa mengine ambayo yamekuwa akiprovide chakula kwa watu wao kwa sababu wana mifumo mizuri zaidi. Kuna rafiki yangu mmoja pale Rotterdam, Rotterdam ni Uholanzi, alikuwa ananiambia kwamba serikali yao inawaletea chakula nyumbani ya na kumbuka pia gesi inakuwa piped kwa nyumba zao, kuna umeme, Kuna internet. Kwa hivyo angalau wanaweza kusurvive kule nyumbani, na nyumba zao nyingi sio kama hizi ambazo unaziona Nairobi na kwingineko, especially mitaa ya mabanda ambapo watu wanaishi kwa karibu sana. At least huko kuna more formalized structures za kuishi. Na bado alikuwa ananiambia wanateseka kwa sababu ajira imekatika, kuna matatizo. Yeye mwenyewe huyo rafiki yangu alikuwa amepata virusi hivyo vya corona kule Rotterdam, lakini by good luck alikuwa ananiambia kuna zile huduma za kutosha. Sasa ukilinganisha na sisi kuna tatizo. Italy, taifa ambalo ni la nne kwa ukwasi duniani, yeah? Liliumia kuumia, watu walifariki na bado wanazidi kufariki. Kwa hivyo tusitake kufika kiwango hicho, especially kule mashinani ambapo huduma za afya bado hazijatosha vizuri. Kwa hivyo ni dilema, na hata kama kutakuwa na kurudi kule kwa hali ya kawaida, itakuwa ni kurudi kwa hali ya kawaida kwa awamu, in phases. Hatuwezi tu kusema haya tumefungua back to normal. Spike ya maambukizi itapiga juu mara moja. Labda sasa tu tuende kwa awamu. Kwa mfano nikuulize Vincent, tukisema shule zifunguliwe, shule nyingi za msingi za umma watoto wanaketi wangapi wangapi kwa kila dawati? Watatu, zile zina vifaa zaidi wawili, na hizi ni zile za kibinafsi, na bado tunazungumza kuhusu social distancing. Kwa hivyo darasa moja ambalo tumeona shule zingine darasa moja liko na wanafunzi 50 60. Hawa wanafunzi 50 60 unasema uwagawe nusu, okay, wabaki kama 30 hivi ili kuwe na social distancing. Kwa mfano, madarasa mengine yatatoka wapi? Kwa sababu lazima waingie pale darasani wasome. Mvua ndio hiyo, kijibaridi ndio hicho. Serikali na pesa za kutosha za kujenga madarasa? Ikiwa pesa zipo, najua watu wako wengi ambao wanaweza kujenga kwa sababu watu wengi hawana ajira, lakini pesa zipo. Maybe tutazungumzia kuhusu economic stimulus. Bado hili ni pendekezo, it's a proposal, kwa sababu lazima lifike bungeni, bunge liidhinishe. Bunge la kitaifa kwa sasa liko mapumzikoni, liko recess, linafaa kurejea the first week of June. Kwa hivyo haya bado ni mapendekezo, na baadhi ya mapendekezo ambayo nimeona hapa include kulipa madeni, pending bills, madeni ambayo serikali iko nayo. Pending bills si economic stimulus, kwa sababu kama uliuzia serikali kitu, ni jukumu la serikali kukulipa. Kwa hivyo si favor.
Si favor.
Kwa hivyo by now hizi ni bills ambazo zinafaa kuwa zimelipwa. Mara ya kwanza rais alizungumzia kuhusu pending bills ilikuwa ni mwaka jana June kule Narok Stadium. Kufikia sasa bado nasikia watu wakilalamika, baadhi hawajalipwa. Kwa hivyo hizi pesa zinafaa kuwa zimelipwa ili hata ziwasaidie watu, na kwa sababu zilikuwa zimekuwa procured wakati wa financial year ambayo imepita, ni kumaanisha serikali ilinunua kitu ambacho hakikuwa kimewekwa kwenye bajeti. Of course kilikuwa. Kwa hivyo kulipa madeni si favor, kulipa madeni ni haki. Kuna proposals ama mapendekezo mazuri sana ambayo yamekuwa hapo awali. Unakumbuka lile pendekezo la kusema 30% ya zabuni ambazo zinatolewa na serikali zipewe vijana?
Vijana, wanawake na watu walio na ulemavu.
Wanawake na watu walemavu, yeah.
Unakumbuka? Sasa tukifanya audit tuulize ni vijana wangapi walipata nafasi, ama
Ama walemavu.
Kama kina mama.
watakwambia kuna matatizo, na kama kuna vijana walipata ni vijana wa wale ambao wako kwenye nafasi za kuinfluence ni nani anapewa. Unajua, kijana wa waziri, kijana wa mtu mkubwa ni kijana pia, lakini yeye in terms of nafasi ana nafasi nyingi zaidi. Yule kijana wa banana atakuja kufanya biashara na serikali siku gani? Na hata akipambana anaitishwa requirements zingine ambazo hawezi kuzifikia, na hata akifanya kazi akipata hizo vitu zote na afanye kazi, bado wako kwenye group ya pending bills.
Pending bills, utakalia miaka 2.
Hajalipwa.
Hauna hela, hujalipwa.
Na alikuwa amechukua kijiloan kidogo pale kwenye bank, kwa sababu labda baba yake ana kashamba kadogo akamwekea ile
Utakalia years and years.
Kama rehani.
title kama rehani. Sasa baba yake anapigwa pressure, anaambiwa huyu mtoto wako hajalipa loan, ilhali ako kwenye part ya hii pending bills ambazo zinasubiriwa. By the way, ukiuliza watu wengi, Vincent, watakwambia leo wale watu kadhaa mimi najua wamefanya biashara especially na county government wameumia sana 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 sana, kwa sababu unasikia kuna mtu alifanya biashara 2014 2015, sasa tuko tunaingia 2020 2021 na hajalipwa, na si pesa nyingi, 1 million, 1.2 million, milioni 2, 400,000 hajalipwa, na huyu mtu alikuwa amechukua loan. Hata akilipwa hizo pesa leo hii, na alikuwa amechukua let's say loan ya 500,000 akafanya kazi ya 1 million akidhani ataweza kupata kijiprofit, Already interest imeaccumulate. Sasa actually hata akilipwa ile 1 million bado itabidi aingie kwenye mfuko wake kutoa zaidi ili kufinance ile pesa ambayo ako nayo.
Eh.
So lazima proposals nzuri on paper, lakini sasa kibarua ni kuzitranslate into implementation na utekelezaji mzuri ili watu wafaidike.
Mm.